Ukapiga mpaka toka ipasua, lakini mwisho wa siku, siku nyingine ukiamka hata kuvunja chungwa lile uwezi. Kwa hiyo siku hazilingani, sio kila siku Jumapili, siku nyingine ni siku za kazi, au kila siku sio Jumatatu, siku nyingine ni za mapumziko Jumapili. Kwa Aziz Ki siku ya leo umemkataa, kitu tunaonaga blockbuster anazopiga Aziz Ki mpaka wazungu wenyewe wanasema what Aziz Ki, yani zile blockbuster mpaka makipa wenyewe wanajua kabisa hii komeo ni hatari, hii funguo ambayo inafungua mageti ambayo yameshindikanika ni hatari. Kwa hiyo sasa siku ya leo Aziz Ki ameweka kiporo, subirieni kwenye mechi ya marejeano mtashuhudia wenyewe ni jinsi gani. Kwanza Mwarabu anatoka juu hapa akiwa kama ameridhika, tunakwenda nyumbani kwake akiwa anasema kwamba amemaliza mchezo. Kwa sisi tunakwenda kule kwamba tunasema kwamba lete Mwarabu, lete Mwarabu, hatujamaliza. Kwa hiyo hii hatuiishi mpaka ishe. Kwa hiyo twende nyumbani kwake wakiwa wale na matokeo kwamba washamaliza game, alafu sisi tunakwenda kule kwamba tunaenda kuchukua pointi kwa mapointi matatu, goli tatu na magoli mengi tu.
Tatu na magoli mengi
Mimi nimekwambia kombe hili analo Mwarabu, kombe la Azam Federation analo nani yule Azam Federation.
na Mayele kichukua kiatu
Kwa hiyo sasa kama kombe la Azam Federation analo Azam, naenda kukutana Mkwakwani Tanga, lazima tulibebe. Malengo ya 2022-2023 ni kukusanya makombe matatu. La kwanza tayari tushalitia kapuni, tunalifuata hili la kafu.
manne
Mimi najua mechi ya marejeano siku ya kurudi tukutane pale Mwalimu Nyerere International.
vumbi la jasho.
Kiwa cha moto amekiona. Sasa tuliwaambia mwanastili ametupiga risasi nyumbani kwake. Sasa tumeweza hospitalini, risasi imetolewa. Tulivyokuja hapa baba, unaona nilichofanya hapa. Sasa tunakwenda nyumbani kwake tukiwa tumepona, tukiwa fit kalikiti, tunalihitaji kombe, lazima tuka. Kwa nini tusiwe sisi kwenye ubingwa wa ligi wa michuano mikubwa kabisa barani Afrika kafu?
Mzee wa Utopolo. Mzee wa Utopolo, mzee wa Utopolo, mzee wa Utopolo. Ukiangalia kwamba huyu alishawahi kukufunga na leo ulitakiwa uvunje mwiko wa kumfunga, lakini hapo hapo bado umeonekana mnyonge tena, umeendelea tena kukudufua. Hii nalizungumziaje pia?
Nasema kapata ndondokela kama wewe na nasema ya pili, unajua unaishi kwa kukalili.
Ya pili lakini
Ndio yale yale unaishi kwenye nyimbo za Zilipendwa. Sasa hivi tunakwenda na nyimbo za kisasa. Unaona bana? Sasa ukiniletea habari za Zilipendwa za miaka 1978 na kati tupo kwenye 2022 23, ndugu yangu unakuwa unakosea ndugu yangu. Sasa ndugu yangu sikiliza. Tunakwenda kusafiri pale na dege lile kubwa kabisa la Mama Samia kama alivyoagiza mwenyewe Mama Samia kwamba dege lile siku hiyo wanachama, mashabiki, viongozi, management zima za Yanga waende kwenye dege leo, kaingia tena ndege ile kitua pale Warabuni, hakuna kuzimwa, mliungurume tu mpaka mechi inaisha. Kwa hiyo twende tukapande lile dege lile, twende tukachungulie mbalamwezi, tukishtua hivi Mwarabu mwenyewe ogope. Kwa hiyo nasema tunakwenda tukiwa askari kama kauli yangu inavyosema. Mimi kama muuza visu kinikaba, angalia katika pitapita zako sije kutokea mlangoni kwa muuza visu. Sasa huyu Mwarabu kanikaba mimi muuza visu, sasa nimeshaondoka sasa mimi namfuata nyumbani kwake sasa. Alafu nakwenda kumuuliza, namkumbuka muuza visu la mkaba, ndo mimi hapa sasa. Anaenda jendo kumfanya kule. Walai nakwambia kama yeye kalimuomba Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Leo hilo kapo lilikuwa la nini? Maana naona umelibeba kapo alafu halina furaha vipi?
Hili kapu lina watu wa kuwapa. Maana hii ligi walianza watu wengi, mwisho wa siku watu wameguduliwa wapo, nimebaki mimi tu. Sasa kwa sababu mimi nishabeba ndoo ya ligi bado ya kafu na ile ya Azam Federation. Sasa kuna ndugu yangu ambaye anazunguka na bukta tu mtaani, hana kazi yoyote mjini hapa. Kwa hiyo naona anasikitika sana kama paka mwenye mawazo, yani anasikitika namna hii kwamba du makombe yote ya Yanga. Sasa mimi nikiwa kama rais wa yote wa Tanzania nitamfuta jasho kwa kikapu hiki hapa. Atakuwa anaita nacho gengeni, atakuwa ananunua nyanya chungu, mabilinganya humu atajiweka humu. Hivi hata siku nikifa akumbua nikumbuke mimi rais wa yote Tanzania kwamba jamani 2022 nilikosa ubingwa mimi, nikawa nazurura tu kama mtoto yatima, mtoto wa kufikia. Kwa hiyo lakini rais wa yote Tanzania alikuwa na roho nzuri, alinigia kikapu hiki hapa. Simbilisi, waambieni waje achukue kombe tena moja wapo huyu hapa.
Kwa hiyo vile vikombe vile vingine vyote vidogodogo na lile kubwa liko wapi? Maana leo hatujaliona.
Baba baba baba, mimi ndo maana nimekuambia na roho nzuri. Nilipoona wamekosa ubingwa wa mabwana, si nikabeba yale makombe. Yale makombe ya kwanza yalikuwa yamevaa shingoni ya madogo madogo. Yote unaambiwa walivaa wameyagombea, wameyabeba.
Madogo madogo.
Lile kubwa leo amelibeba juzi. Kwa hiyo sasa nikaona kwa sababu nakuja leo hapa, hawa watahitaji kikombe. Nikawa watahitaji kapu la kwenda nalo gengeni. Vile vya kunywa maji na chai. Kwa hiyo hili kapu la kwenda na gengeni. Hebu ni